Mungu wa Mwana hasa Baba. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha hapa leo, lakini pia kumshukuru sana Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti bingwa Kamugisha ambaye leo ametukutanisha wazazi wote hapa. Nani kama Kamugisha? Mwenyekiti wetu bingwa mkoa wa Dar es Salaam amefanya yake na watu tumeyaona. Uongo kweli? Jumuiya inazidi kuimarika. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa juhudi zako kuhakikisha jumuiya ya wazazi inang'ara. Mimi sina mengi ya kuzungumza, watu wengi wamesema. Mimi ni salamu tu kwa viongozi wenzangu jumuiya ya wazazi. Kwa jina naitwa Sudi Kasim, ni uzao wa jumuiya ya wazazi kuanzia tawi, kata, wilaya, mkoa hadi sasa hivi mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mjumbe wa baraza kuu taifa kupitia wazazi hii. Mimi nawashukuru sana wageni wote mliojaliwa kufika hapa, na nimependa niseme jambo moja tu. Ziko fursa ambazo tunazipata, ni vizuri nikawaambia na nyie mkazichukua. Sisi pale Ilala Bungoni tuna chuo kinaitwa Furahika Education. Chuo hichi wilaya nyingi, jumuiya ya wazazi viongozi wao wanakifahamu. Chuo hichi kimefadhiliwa na wazungu, kinatoa kozi fupi fupi za miezi 3 mpaka 6, lakini malipo yote yanalipwa tayari na mfadhili. Kinatoa chakula bure. Unachotakiwa kufanya wewe kama mzazi wa mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, kwa namna moja au nyingine anaweza amefaulu au hakufaulu, unamleta pale, anapata elimu yake na then anakwenda kuajiriwa. Nani kama jumuiya? Kwa hiyo naombeni sana mchangamkie fursa hii kuleta vijana. Kesho kutwa tutakuwa na mahafali ya vijana ambao wanamaliza takribani 150, lakini tutakuwa tunapokea vijana wengine wasiopungua 300. Tayari Kigamboni kuna vijana 150 na Jumatatu watawaleta. Tumeisha waandikisha wote na tumekubaliana Jumatatu saa 2 asubuhi watafika chuo kwa ajili ya kuandikisha. Kinachotakiwa kama mzazi ni kulipia fomu, gharama yake shilingi 10,000. Masomo yote ni bure, chakula ni bure, mitihani anayofanya ni ya kitaifa. Mitihani hiyo unatakiwa ilipie kwa sababu unafanya mtihani wa kitaifa. Gharama ya mitihani hiyo yote ni shilingi 130,000. Kwa mzazi atakayekuwa hana uwezo kabisa, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa bodi wa chuo hicho, tunaweza kuzungumza namna gani ya kumsaidia mtoto aweze kupata elimu. Nawashukuru sana. Nitawagaia peperushi muweze kuona hicho chuo, ambaye atakuwa yuko tayari tunamkaribisha. Asanteni sana, karibuni sana.